Niwakaribishe sasa kwa ajili ya somo la leo, ambapo leo nilieleza wazi kwamba tutaendelea na utunzaji wa mbegu za asili, lakini si pekee utunzaji wa mbegu za asili, tutaendelea pia na jinsi ambavyo mbegu za kizungu zinavyoweza kuleta madhara kwenye jamii na hatimaye kusababisha athari za kiafya katika miili yetu. Wakati mwingine tunapokuwa tukifundishana haya masomo ya Ukoo wa Kuishi, imekuwa ikifika hatua tunashindwa kujua kwamba aha, sasa okay, tunapozungumzia habari ya mbegu, nilizungumza makampuni makubwa makubwa ambayo yamejiandaa vema kuweza kusambaza mbegu za GMO, Genetic Modified Organism, ambapo maana yake ni mbegu ile inakuwa imetolewa ule uasili, uhalisia wa asili. Sasa ukishatolewa ule uhalisia wa asili, inatengenezwa katika mifumo ambayo ni ya kisayansi tu kwa mikono ya mtu, na baada ya hapo kinaenda kutumika kama chakula. Hakiwezi kukosa madhara. Madhara yake hayo ndio tutaenda kujadili. Tunapozungumzia GMO, Genetic Modified Organism, ni mbegu ambayo imeingizwa kiwandani. Baada ya kuingizwa kiwandani, labda tuseme ni mbegu ya hindi, inaenda kuangaliwa kwenye maabara kubwa za kisayansi hapa duniani kwa watu ambao tayari wameshabobea katika masuala ya sayansi. Inaangaliwa utamu wa mbegu husika, sijui kama naeleweka. Wanaangalia ule utamu, ladha, wanapunguza ile ladha, wanaangalia ile tunaita ukubwa wa siku za kuota kwa mbegu husika, wanaangalia urefu wa mbegu husika. Wakishaangalia urefu wa mbegu husika, kama ilibidi iwe mita 1 kuja juu au iwe mita 2, wanaanza kucheza nayo sasa ile mbegu. Na ndiyo maana inafika hatua mahindi tulikuwa tunasubiri kwa miezi mingapi? Miezi 4. Sasa hivi amekuja mahindi ambayo mwezi mmoja na nusu au miezi 2 tu tunaanza kuvuna. Hiyo ni hatari, na nipende kueleza tu kwamba ni hatari iliyo kubwa zaidi na sio kitu cha kawaida. Yaani kwa wale wote ambao mnapanda mbegu za kisasa, msifikiri ni ukisasa usio na hasara. Hasara zake ni hizi zifuatazo. Moja, mbegu hizo, hasa hayo mahindi tuliyozungumzia, yanapokuwa yamechezewa, yana uwezo wa kuzaa watoto hata wangapi? Watatu. Ninaposema watoto watatu, tunajua kwamba mmea wa hindi unapokuwa unabeba mtoto mmoja au wanakuwa wawili, yani yale mahindi yenyewe sasa yanabeba mahindi matatu, na yanaweza yakanawiri vizuri sana. Na yanapokuwa yamenawiri vizuri sana, yakiwa yamebeba mahindi mangapi? Mahindi matatu, yakiwa yamenawiri vizuri sana, kinachokuja kutokea kingine, yale mahindi, cha kwanza, ukishavuna yale mahindi, ukienda kupanda tena ile mbegu uliyovuna wewe ambayo si iliyotoka dukani, yataota na yatanawiri vizuri tu, lakini hatabeba watoto. Kwa maana yake utakuwa umeyapanda kwa ajili ya chakula kama cha ng'ombe tu. Hiyo ni athari ya kwanza, hasara ya kwanza. Hasara ya pili, maana tumeona okay, kuna faida kwamba yatabeba matatu, kwa kishabeba matatu maana yake kibiashara ni mmea mzuri sana. Ila hasara zake ukivuna ule umalize, huwezi kupanda tena hiyo mbegu yote ilete tena mahindi, ila itaota kwa ajili ya chakula tu au kama namna ya maua. Hasara nyingine ya tatu, kama sio ya pili, mahindi yale yakisha kuwa yameiva, yani yamekamilika kwa ajili ya ukomavu wa matumizi ya mtu, ladha yake inapungua kwa asilimia kubwa sana, haiwi ladha ya asili. Nadhani mtakuwa mmeshaanza kugundua kwamba kuna mahali unaweza ukaenda, hasa mikoani, ukala hindi kweli unalisikia kwamba hakika hili ni hindi. Lakini hapa kwetu katika miji mikubwa, Dar es Salaam, Arusha, Mbeya, Manyara pia nimeona wameathiriwa sana na mbegu za asili za GMO. Ukitesti yale mahindi unakuta ladha imepungua kidogo, na si kidogo tu, ladha inakuwa ni tofauti kidogo. Pamoja ni kweli unaipata ile ladha ya hindi, lakini si kwa uhalisia ule wa asili.
Hapo ndipo utajua kumbe kuna jambo hapa litakuwa lilifanyika. Wengine watasema labda haya mahindi wao wakiyakata yanakaa muda mrefu. Hindi ni bichi, linaonekana ni bichi kabisa, na ina ukijani mbichi, kwa sababu kwa mbegu za asili tushazoea ili hindi lianze kupoteza ile ladha ya kawaida, at least liwe limeanza kukauka, yale majani yake maganda ya juu yawe yameanza kutengeneza namna ya kukauka, ili wanaita kijani kiwiti, mithili kama ya jezi ya polisi ya Tanzania ambayo iko kwenye mithili ya kijani kiwiti, yani kijani iliyokauka. Lakini ikiwa bado iko kwenye ukijani kawaida, lazima hilo hindi litakuwa tamu, hata kama limekaa miezi miwili, lazima bado ubora wake utakuwa bado ni ule ule. Lakini kwa bahati mbaya kwenye haya mahindi ya kuja, hata liwe limechumwa siku hiyo hiyo, ubora na utamu wake unapungua. Kinachopunguza ule ubora na ule utamu ndo ule mchezo wa maabara. Ule mchezo wa maabara wa kupunguza, tupunguze kiwango cha uzao wake, uzao genetic, ndio maana ya genetic. Ule uzao kwamba isiweze tena kuzaa muhindi tena, ila ikatumike tu kama chakula, ikazae mara moja, lakini sizae tena, ikatumike kama chakula. Lazima ladha itapungua, haikwepeki. Maisha ya hayo mahindi ingekuwa kwamba mahindi yana tunaita yana life span. Life span yake inapungua, kwamba ili muhindi uishi uweze kuwa na uimara wa ubora wa kuweza kuwa na sifa ya kuota, inabidi huu muhindi uweze kuishi kwa miaka 10. Basi yale maisha yake ni mafupi, hayafikishi hata mwaka mmoja. Na wakati mwingine unaweza ukasema nataka mimi niyakaushe, niyatunze, yanakauka yamesinyaa, yaani hayakauki yakiwa yamenyooka kama hindi la nyumbani, yaani hindi la asili, yanakauka yakiwa yamesinyaa. Na mpaka unaweza ukajiuliza sasa, kama yanakauka yamesinyaa, yataota? Ukiyapanda yanaota, kwa sababu ile nyama yake ni nyama ambayo tayari imeshachezewa kiasi ya kwamba kiini kinaweza ikaendelea kuota, lakini ile nyama yake baada ya kukausha inakuwa imesinyaa kwa sababu haina ubora ndani yake. Katika hayo ndipo tunajikuta kwa wale ambao sasa ni watumiaji kwa namna ya chakula, unakuta sasa chakula kile kinaenda kutengeneza madhara ya baadaye, hasa katika viungo vya mwili. Itakuongezea kiwango kikubwa sana cha wanga, kama tunavyofahamu kwamba mahindi yana kiwango kikubwa sana cha wanga. Itakuongezea kiwango kikubwa sana cha uwiano wa virutubisho vinavyochukuliwa, maana mahindi hata kama yana madhara si kwamba hayana faida kabisa, yana faida yake. Sasa ule uwiano wa zile faida zake unapungua, zaidi yake inakuwa ni madhara. Lakini si hivyo tu, kwa kuwa mbegu hizo zimekuwa na sifa ya kuota kwa kutumia mbolea za chumvi chumvi, mbolea zinazotengenezwa viwandani ambazo sio mbolea za mboji. Jambo lake ni kwamba mbegu hizo zina kiwango kikubwa sana cha kusababisha magonjwa ya figo ambayo kisayansi wanatambua kama ammonium. Sumu ile ya ammonium inayotokana na vyakula vilivyopandwa na mbolea ya chumvi chumvi inaweza ikawa ni moja kati ya vyakula vinavyoweza kusababisha maradhi ya figo. Hii ni sayansi. Yanapozungumza ni sayansi, inamaanisha kwamba ni utafiti umefanyika na hayo yote yamebainika. Ilikuwa ni mwaka 2009 wakati tukiwa katika kliniki moja hapa Dar es Salaam, tulipata mgeni kutoka Ujerumani, mzungu, na kwa mmoja, walikuwa kama watatu hivi, wa kiume wawili na wa kike alikuwa ni mmoja. Wazungu wale walipotutembelea baada ya kuwaalika twende kupata chakula cha pamoja hotelini, walikubali, tukaenda nao, lakini hawakula. Na baada ya kuwa hawakula, kwa kuwa na wao ni madaktari wenzetu katika harakati za kujifunza juu ya habari ya vyakula vya asili, mbegu za asili na mazao ya asili, hatukuishia hapo, tukaanza kuwauliza kwa nini hamkuweza kula? Wakasema ya, kwa sababu sisi kwenye database ambayo tunaiona pale Ujerumani, nchi zote zilizo kusini mwa jangwa la Sahara, ardhi zao zinaathiriwa na viuatilifu. Ninaposema viuatilifu, watu wa kilimo wanaweza kanielewa vizuri sana, lakini viuatilifu ndio hiyo Kiingereza wanasema toxic pesticide residue, ambayo hiyo ni sumu inayotokana na ardhi. Kwa sababu ardhi tayari imepokea mbolea ya chumvi chumvi, inachoka, ikishachoka inatengeneza sumu hizo za viuatilifu au viuatilifu, toxic pesticide residue. Sasa katika kuuliza, wakaomba wanunuliwe karanga.
Karanga na mihogo. Bado tukaendelea kuhoji, kwa nini karanga? Kwa nini mihogo? Na karanga walizouliza walikuwa wana picha la karanga hizo. Hizo karanga ukiweka mbegu zinakauka. Yaani ukiweka tu mbegu ya chumvi chumvi zinakauka. Yaani hazitatengeneza tena karanga.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget.
Fadhaget, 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 na Dr. Fadhili Emili. Fadhaget, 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 na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
Wa The Fadhaget. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Fadhaget, Fadhaget,